Tusome neno hili. Fungua kitabu chako Timotheo wa kwanza 5 mstari wake wa kwanza hadi 3. Somee ikiwa umeona. 5:1 hadi 3. Inasemaje?
Ninasoma barua ya Paulo mtume kwa Timotheo 5:1-3.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, mzee usimkemee, bali umuonye kama baba.
Simama kidogo. Linasema ya kwamba usikemee nani? Usimkemee nani? Na mzee huyo ni nani? Mzee ni nani? Kumwisho imemalizia imesema usimkemee nani? Mzee, si ndio? Kwa sababu ni kama nani?
Kama baba.
Ni kama baba. Lakini ukienda kukuta watumishi wa leo au Wakristo wa leo, akiona kile ambacho mzee amefanya, anamwendea kama mtoto. Anawazia ya kwamba ana njia ya kupita na kwenda kumwambia haya ambayo nafanya sio vizuri. Mungu hataki mambo kama haya. Bwana atuhurumie sana. Ni lazima katika huduma za Mungu kuwepo na heshima na kuwepo na mipaka. Uko na mkuta kiongozi wa kwaya iko anaenda kuchukua hali na kwenda kwa mzee wa kanisa, iko anamwambia sasa hivi vitu unafanya ni vitu gani? Naruka mpaka. Mwendee kama nani? Kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwendee kama baba. Tunataka kusema hivi, wazee muwaendee kama wanani? Kama baba zee. Sasa mko mnajiuliza, hawa watu wanawasimamisha hapa ni wanani, si ndio? Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Kabla tuendelee, simama hapo hapo, unajua hauchoki. Huyu mama ndiye ambaye amechaguliwa kuwa mama mkurugenzi wa wamama kanisani. Na huyu ndiye vice wake, yaani wa chini yake. Na mwandishi wao hayuko hapa. Bwana asifiwe sana. Twende.
Tunaanza tena. Mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu.
Asante.
Wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike. Katika usafi wote uwaheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba kama mjane ana wajukuu, huyo hahesabiki kuwa mjane. Kama ana watoto ambao wanamdhibiti, wanamlipia nyumba, wanafanya kitu chochote, huyo hahesabiki kama mjane,
Ndio watamtunza.
kwa sababu ana yule atakayefanya nini? Atakwenda kumtunza. Haleluya, haleluya. Hauko mjane mamache, hauko mjane, uko na mwanaume na mwanaume wako ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka kusema hivi, kwa huduma hii ambayo mmekwenda kupewa leo kwa kufanya kazi, mnakwenda kutumikia watu, na katika kutumika kuna matatizo, kuna shida, haiko raha.
Hamwendi kufanya raha, bali mnaingia kwenye shida. Kama unajua una hasira uweke chini.
Hapo sasa.
Kama unajua haukuwa unajua kuongea na watu, tangu leo ujue kuongea na watu. Na ninataka nifanye hivi, acha waume zenu waje hapa, kuna maneno nataka niwaswali ili kesho yasije yakatuletea nini kasheshe kanisani. Bwana asifiwe. Mwenyewe anajua mke wake yuko hapa, hakui. Hakuna njia hapo, unapita wapi? Tulifunga hiyo njia, wewe unataka kwenda kuibomoa.
Huyu baba huyo mama anachelewa.
Ha?
Anachelewa huyo baba.
Alikuwa anataka apite karibu ndio afike mbio. Bwana asifiwe. Sasa naenda ngambo hii. Mke wako amechaguliwa kuongoza wamama. Na katika hali hii ya kuongoza wamama si jambo rahisi, si kitu rahisi, ni kigumu. Matatizo, atakumbana na matusi, atakumbana na vitu vingi, atakumbana na magumu. Sasa ninakuuliza wewe kama mume wake, je, haya yatakapofika kwako utakubali kuvumilia pamoja na kuomba Mungu pamoja na yeye? Hautaanza kumwambia acha hii kazi,
Uviache ubakia hapo.
biache, haitakuwa.
Najua kwamba kazi anayopewa sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inatakiwa awe mtu mwenye utulivu, pia kumpenda Mungu. Kwa hiyo najua nivumilie.
Kwa hiyo ni kuvumilia.
Kuvumilia.
Sasa akienda natembea, kwa anaenda natembelea wa mama, akifika mnyumba saa 2, saa 3 au saa 4, hautamwambia kama alikuwa kwa wanaume, au utafungua mlango au hutafungua mlango?
Hiyo taarifa sina nayo, siwezi. Kwa sababu najua kile ambacho naenda kufanya.
Utafungua mlango au hutafungua?
Nitafungua mlango.
Utamfungulia mlango. Mungu akubariki. Acha niende hapo. Hatuwatumi kwa mabebi shower. Hatuwatumi mu mabebi shower. Tunawatuma muwanani? Mkanisa, katika shamba la nani? La Mungu. Hapana shamba la baby shower au shamba la mandoo. No. Ni shamba la Mungu. Lakini hatujawaambia msiende kubeba shower. Hapana. Hatujawaambia msiende kumandoo. Mwende. Ila hekima yenu itumike mahali mnakwenda. Nataka nikuulize, mke wako anaenda kutumika kazi ngumu, kutukanwa, kusemwa, hafai, kinywa mrefu, yeye anajiona anafanya nini, yeye ni nani, iko nani. Sasa haya yatakapokuja na yakufikie, je, utavumilia pamoja na kumsaidia kuomba Mungu?
Ndiyo, nitamvumilia pamoja na kuomba Mungu.
Asante sana. Sasa atakapoingia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 10 ya asubuhi, utafungua mlango?
Ndiyo, nitamfungulia mlango.
Asante sana. Mungu awabariki. Na kwenda kwako. Tuko mbele za Mungu na mbele za kanisa. Je, utakuwa mwaminifu katika hali yako yote ya utumishi wako ambao unaenda kufanya hapa leo kwa muda huu mbele ya Wakristo na mbele ya wajumbe wa Mungu ambao wako hapa? Je, utakuwa mwaminifu kwa kila hali yoyote ile?
Ndiyo, nitakuwa mwaminifu.
Asante sana. Je, tuko mbele za kundi la Mungu hili hapa na mbele ya wajumbe wa Mungu. Nataka nikuulize hivi, je, kwa hizi kazi unaenda kufanya utakuwa mwaminifu katika hali yote ile ambayo itakwenda kutokea? Asante sana, tunashukuru. Kwa hiyo tunataka kusema ya kwamba Mungu awasaidie. Munaingia katika hatua ngumu Ya shida, ya kutukanwa, ya kusemwa, lakini kitu kimoja nitawapa, muwe na kitu ambacho kinaitwa uvumilivu. Mkiwa na kitu uvumilivu, mtaweza kazi za Mungu. Lakini uvumilivu ukikosekana ndani yenu, mtaacha mnatupa. Amen. Kesho habari itakuja, wanamwambia mume wako ni mke wako nilimuona wako wanamtongoza pale. Unajua habari ya leo? Kuna kitu ambacho nataka acha nikisema hiki kinakuja. Mtu akiwa ni mwongo, akiona mtu na mwingine wanasimama, anawashakia na kusema wale wako wanatetana wale. Mtu akiwa msharati, akimwona mtu anasimama na mwingine, mawazo yake yanambeba, kwa sababu mimi ni msharati, ndio kazi ninafanya, ina maana yake na ule ndio vyenye iko ndani, ndio alama iko kwa leo hii. Amen. Anapoona hivyo sasa, anaenda kukaa. Wako na makompyuta ambazo sasa wanatumia ili kutunga mambo, anaitekeleza vizuri, anaipanga vizuri sana, yote anaipanga bie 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 bie, anamaliza. Akisha kutuma angani hivi, habari zinaenda, na atakayezipokea ni za kweli, kumbe ni za uongo. Bwana atuhurumie sana. Lakini ninajua tunaye mtetezi wetu ni mmoja tu, ni Yesu Kristo, ambaye anatutetea katika hali zote na katika huduma ambazo mnakwenda kufanya. Hakuna mwanadamu atakayewatetea, bali atakayewatetea ni Mungu aliye mbinguni. Mshikamane katika huduma ya kazi, muifanye na moyo mmoja, huku mkiomba. Juzi yenu haitawasaidia kwa sababu mmesoma, haitasaidia kwa sababu mnajua kuongea, haitawasaidia. Lakini kitakachowasaidia ni kupiga magoti na kuomba Mungu aliye mbinguni, na ndipo mtapata nguvu za kazi ambazo mnakwenda kufanya. Na Mungu atubariki. Amen. Mnapiga magoti tuombe. Yangu chini ya damu, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Mungu uliye juu, Mungu mwenye amani, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ni muda mzuri huu tunakuja mbele zako, tunawaleta wamama huu, tunawaleta katika vichanga vya mikono yako Bwana, kwa huduma ambayo wanakwenda kufanya, uwe pamoja nao, uwashike mkono, uwaongoze. Baba, tunatamani hekima kutoka mbingu ili iende kufanya kazi, na zaidi ya yote wape moyo wa uvumilivu, wajue kuvumilia yale yatakayotokea kwao, wayavumilie. Mungu, utende ishara, ufanye kazi. Tunaomba nguvu zishuke, tunaomba hekima kutoka kwako ije ndani yao, iwasaidie kwa kazi ambazo wanakwenda kufanya. Kwa hiyo Mungu, tunaomba ujasiri, tunaomba uweza, tunaomba nguvu zako kushuka kwao. Tunawaombea Baba, waingie kwenye shamba, Roho wako akiwaongoza. Tunaomba Bwana utende kazi, utende kazi, uwasaidie, uwabariki, uwavike nguvu, amani yako iwatawale siku za maisha yao, wakutumikie kama jinsi unavyotaka wewe. Asante kwa sababu uko pamoja nao. Ninavunja Kristo. Naleta matoleo haya katika vitanga vya mikono yako. Yesu Bwana wetu, nenda kuibariki, bariki wote ambao waliotoa, bariki mahali ambapo wametoa, bariki kazi wanazozifanya zipate kubarikiwa na wewe. Yesu mwamba wetu, tenda kazi katika maisha yao, uwakumbuke Bwana, uwakumbuke Mungu. Walio wagonjwa wapokee uponyaji, walio na mahitaji uwajibu kwa mahitaji. Ninaomba ujasiri wako na nguvu zako kuonekana. Asante kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba na kushukuru.